Hivi sasa mtazamaji, basi moja kwa moja acha nikupeleke hadi katika uwanja wa Kasarani ambako mechi ya kirafiki kati ya timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars pamoja na timu ya taifa ya Liberia wanaojulikana kama Lone Stars wanaendelea na mechi yao ya kirafiki ambayo ilianza mapema hii leo mwendo wa mchana huu. Mtazamaji, kumbuka hii ni mechi ya kirafiki ambayo imeandaliwa na hivi sasa, kufikia hivi sasa mechi hiyo bado matokeo ni bila kwa bila, hakuna mtu yote ambaye aliona wavu ya mwenzake, na kama unavyoona hapo picha hizo mtazamaji zinakujia kwa hisani ya KBC.
Abudomari huyu anachezea Levski Sofia kule Bulgaria. Ni timu ambayo ilikuwa inajaribu kuwaiwai, haikuweza kufuzu, ila ilikuwa imewahi kwenye yale awamu ya muondoano kuweza kufuzu katika michuano ya Champions League, lakini hawakuweza kufuzu. Inachezwa ngoma kwake Hilton Valley. Valley akijaribu kuunganisha mpira, lakini bado mpira unazidi unatoka nje tena, utakuwa na kurushwa. Utakuwa na kurushwa ule mpira, mpenzi mtazamaji. Inakuja inawekwa ngoma chini, anachukua kwa uzuri sana. Nyuma kabisa Osborne Mande anakosa ile ngoma, anachukua na mchezaji anaitwa David Owino Kalaba. Kalaba anatandaza ngoma moja kwa moja kwake mchezaji anaitwa Joaquin Atudo. Atudo. Tuone itakuwa kwaje. Mpira unapigwa tena juu kwa juu huko, lakini ndio hivyo bado mpira unawekwa chini. Anatuliza Osborne Mande. Anamtazama mwenzake kushoto mwa kiwanja, piga hesabu ya kwanza 19 mgongoni Paul Were akijaribu, lakini bado mpira unazidi unatoka nje. Tuone kutoka kwa
Na mtazamaji, Kenya imekuwa na matokeo mazuri katika mechi zake za hivi majuzi, kumaanisha kwamba ina imani kwamba mechi hii ya kirafiki pia watafanya vyema zaidi na kuisaidia timu hiyo kupandisha hadhi yake ya soka hapa barani Afrika na hata ulimwengu kwa ujumla. Kumbuka mechi hiyo ama picha hizo ulizoziona hapo ni kwa hisani ya KBC ambayo inakuletea mechi hiyo kwa njia moja kwa moja, mechi kati ya timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars na timu ya taifa ya Liberia Lone Stars ambayo imeanza muda mfupi tu katika uwanja wa Kasarani hapa jijini Nairobi. Kumbuka kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kiswahili baadaye mwendo wa saa 1 pale, ama vile vile ikiwezekana mwanahabari mwenzangu ambaye atachukua hatamu ni Hassan Juma, atakuja na kipindi cha Zilizala Viwanjani, pia atakuwa ni mwenye kukuarifu tu na namna mechi hiyo inavyoendelea katika jisaa moja lijalo. Alafu pia katika taarifa zetu mwendo wa saa 1, taarifa za michezo, bila shaka tutakuelezea matokeo kamili ya mechi hii. Kumbuka mtazamaji, hii ni mechi ya kirafiki.